Tasnia ya muziki nchini Tanzania imepata pigo, imepata msiba wa kuondokewa na mwanamuziki mkongwe wa bendi ya Kilimanjaro ambao wanafahamika zaidi kama Wana Njenje, Mabruk Hamisi Omari maarufu kama Babu Njenje, ambaye amefariki Jumapili ya leo jijini Dar es Salaam baada ya kuwa ameugua kwa kipindi kirefu. Mwanaspoti wameripoti baada ya kuzungumza na mtu wa karibu wa familia hiyo, wa familia yake, amesema kwamba Babu Njenje amefariki alfajiri ya Jumapili. Hapa amenukuliwa akisema, mzee amefariki alfajiri ya leo na msiba wake upo Upanga hapa alipokuwa anaishi, na taratibu zote za msiba zinafanyika hapa nyumbani kwake. Alikuwa anasumbuliwa na kiharusi kwa takriban miaka 5, juzi juzi pia akapata kiharusi kingine. Mwisho kumnukuu. Babu Njenje amekuwa ndo lead singer ama mwimbaji mkuu wa Wana Njenje kwa kipindi kirefu, kwa kipindi chote takriban, na ndiye alikuwa sura ya bendi hiyo. Nyimbo kama Kinyaunyau na zingine za Wana Njenje, yeye ndo alikuwa lead singer. Kwa hiyo kundi hili limepoteza mtu muhimu sana, na uwezo wa uimbaji wa Mabruk ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo Tanzania pia imepata pigo kubwa la kuondokewa na Babu Njenje. Mazishi yake yamefanyika Jumapili hii katika makaburi ya Kisutu mida ya jioni. Basi nasi tunaungana na familia pamoja na mashabiki wa muziki kumwombea Babu Njenje, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.